Somo la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye mfululizo wa somo la maombi, na leo tuko kwenye maombi ya mengine ya tofauti. Tumekuwa na reinforcing prayers, tumekuwa na asili za maombi ya tofauti, na leo tuko kwenye warfare prayers, maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko kwenye kipengele cha maombi ya vita, warfare prayers, maombi ya kunyang'anya kwa kutumia nguvu za kiroho, maombi ambayo yanatumia nguvu kubwa za kiroho, maombi ambayo ukitoka kuyaomba lazima ya consume nguvu kubwa ndani yako. Mtu yoyote ambaye anakaa katika maombi ya vita atakuja kugundua kwamba maombi ya vita yanaondoa nguvu kubwa ndani yako kuliko maombi ya rehema, kuliko maombi mengine. Unapokuwa na maombi ya kunyang'anyana na falme za kuzimu, nguvu zako nyingi za kiroho zinatumika. Na ndio maana unaweza ukashangaa baada ya maombi ya vita mtu ukashambuliwa sana. Kumbe unaposhambuliwa ni kwamba ukishamaliza maombi ya vita, unapopumzika kidogo, unahitaji tena ku refuel, kujirudishia nguvu zilizopotea. Maana yake kwa kupitia meditation, kwa kupitia tafakari. Unaweza kutafakari maandiko, unaweza kutafakari ukuu wa Mungu, unaweza kutafakari chochote. Kitu cha kujirudia rudia ndani yako cha kiroho kinazalisha tena nguvu. Kwa hiyo wengi wetu tumekuwa na maombi ya vita, na baada ya hayo maombi watu wameshambuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua inawatisha sana watu waliookoka wakiona siku unayoomba sana kuliko siku zote ndio siku hiyo hiyo wanakukimbiza ndotoni. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo unayoomba sana labda ukupitiliza, ndio siku hiyo hiyo wanakuletea nyama, wanakuletea chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini ambacho kinaendelea pale? Ni kwa sababu siku unayoomba sana umejitambulisha kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya yale maombi, your spirit inatakiwa kuingia kwenye meditation. Meditation is a bit powerful than prayer. Bwana Yesu asifiwe. Meditation inakuwa na nguvu zaidi. Yes, meditation in another way ni maombi, lakini ni kwamba hautamki maneno kwa kinywa kutoa maneno, lakini nafsi yako ndani, Bwana Yesu asifiwe, nafsi yako ndani inakuwa ikirudia kitu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naanza kuwa mchungaji, nilikuwa sijuagi nitafundisha kitu gani na nitafanya nini mbele za watu. Roho Mtakatifu akaniambia kitu cha ajabu sana. Nadhani ni Luka sura ya 3, sura ya 4 mstari kama wa 32. Inasema wakashangaa sana mafundisho yake kwa kuwa neno lake lilikuwa na uweza. Tukiwa Ngome pale, nikiwa ofisini wakati wa kuomba, I mean nikiwa pale nyuma, maana tulikuwa tuna ofisi, nilikuwa nikikaa pale nyuma wakati ibada inaandaliwa, narudia andiko moja hata mara 30. Wakashangaa sana kwa mafundisho yake kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Wakashangaa sana mafundisho yake kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Kwa sababu gani? God was building my confidence. Bwana Yesu asifiwe. God was building my confidence. Alikuwa ananijenga kwa kupitia meditation. Kwa hiyo nikawa na meditate neno hilo hilo. Unapoomba sana na kupata mashambulizi, maana yake kiwango cha nguvu kimepungua. Haimaanishi kwamba umefanya kitu kisicho sahihi. Kuna watu wengi ambao wameokoka wanaacha maombi kwa sababu wanasema mimi ninavyozidi kuomba ndio mashambulizi yanazidi. No, unapoomba, unapomaliza maombi, you are supposed to adapt meditation. Bwana Yesu asifiwe. Tafakuri, tafakari. Labda Jumatatu na Jumanne nilikuwa na marafiki zangu hapa wa praise tunaomba, labda wanaweza kuwa wamenotice kitu cha tofauti. Wanaona mtumishi hatoi maneno. Bwana Yesu asifiwe. What I have been practicing is meditation. Is prayer within. Prayer within is more powerful. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ya ndani yana nguvu zaidi kwa sababu yanamwaffect zaidi mtu wa ndani. God is good. Na mtu wa ndani ndiye anayebadilisha mazingira ya nje. God is good. Waefeso sura ya 5. Sorry, Waefeso sura ya 6. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ya vita yana vitu 7 ambavyo Mungu anataka uvijue. God is good. Maombi ya vita, concentration yako ije huko madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ya vita yana vitu 7 ambavyo Mungu anataka uvitambue. Cha kwanza, usiingie katika maombi ya vita pasipo kujua kisa. Bwana Yesu asifiwe. Kisa.
Yaani wananishambulia kwa kuwa wanataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye maombi ya vita, maana yake kuna vitu vyako ambavyo unaamini ni vyako, ambavyo viko upande wa pili wa giza, unavinyang'anya. Na ndio maana tunaingia kwenye maombi ya vita. Maombi ya vita maana yake tunataka mmoja kati yetu ainuke kuwa na dominion. Maana yake I feel like I am being dominated by another kingdom. Kwa hiyo nina invoke kingdom ambayo iko, mimi niko upande wa hiyo kingdom, ninaiomba ile huo ufalme unipiganie. Maana yake huo ufalme unanitumia mimi, vita sio ya kwangu. Vita ni ya ufalme ambao mimi ninatokea, na ufalme wa pili umeninyang'anya ama umenizulumu haki. Kwa hiyo ndio ninaingia kwenye maombi ya vita kudai haki yangu. Kwa hiyo cha kwanza ni kisa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Usiombe maombi ya vita pasipo enough information, kwa sababu yatakukatisha tamaa. Unaweza ukawa unaomba ukahisi ndio hali inazidi kuwa mbaya, badala ya kumaliza maombi na kupumzika, ukamaliza maombi na kunungunika. Unanungunika kwa sababu ni kama unaona sielewi haya maombi yananipelekea wapi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Cha pili ni lengo. Lengo. Cha kwanza ni kisa, wanachokitafuta kwangu ama ambacho wameshakichukua natakiwa nikijue. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini cha pili ni je, kama wakikipata nitabaki hai ama nitakufa? Ama matokeo ya kukipata kile ambacho wananinyang'anya yamebadilisha vipi maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna watu wamezikatia tamaa vita za kiroho ambazo ukiacha ukanyang'anywa kile ambacho kimechukuliwa unakufa. Kuna watu hawakunyang'anyi kitu cha kiroho peke yake, vita yao ya kiroho ni uhai wako. Vita ya namna hiyo huikatii tamaa, kwa sababu shida yao sio kile ambacho unatakiwa tu kuwapa. Watakichukua, lakini the main objective, lengo lao kuu ni kuchukua uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? God is good. Ukiomba maombi ya vita kwa maelekezo utafurahi, kwa sababu utakuwa unaomba unaona. God is good all the times. Kuna siku nilikuwa kwenye maombi, nikawa nimeyamaliza maombi, nimejipumzisha, nimejinyosha, nimelala. Nikaonyeshwa kwenye maono. Na yale maono ni mpaka vitu nilivyokuwa nikivishika kwenye maono nilikuwa naviona, navisikia physically. Sijui kama umeshawahi kuona hiyo hali. Unapigana vita ya kiroho mpaka unaisense mwilini. Yaani ukiamka unahisi ile unrest, ile hali ya kukosa pumziko unaisikia pale. Nikaviona vile viumbe, alafu ninavyopigana navyo mwili wangu wa damu na nyama pia nauona kama unashiriki, unachoka. Bwana Yesu apewe sifa. Vita ya kiroho inategemea maelekezo. Usipokuwa na maelekezo, achana na vita ya kiroho. Hata kama unashambuliwa, tafuta mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona vita vya kiroho vinazidi, tengeneza mahusiano zaidi na Mungu kulikoni kushambulia, pengine huna silaha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vaeni silaha zote mpate kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu ikikukuta bila silaha, maana yake usishindane. Kanisa, umenielewa? Maana yake kuna siku inaitwa siku ya uovu, na hiyo siku ya uovu inaweza ikatokea ikawa ni kipindi fulani kirefu tu. Biblia ikisema siku, inaweza kuwa mwezi, inaweza kuwa mwaka. Ni kipindi ambacho we uko vitani. Na hicho kipindi ambacho we uko vitani ni kipindi ambacho umepungukiwa aina fulani ya silaha. Labda mna ugomvi na mtu kwenye familia, hamjapatana. Bwana Yesu apewe sifa. There's a certain weapon you are lacking. Unapoikosa ile silaha, you are supposed to go and look for that weapon. I mean, ukaitafute hiyo silaha ndio uje kwenye vita, ndipo hapo utaweza kushambulia. Many Christians are fighting spiritual battles without weapons. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kanisa, wananielewa? Naomba nisome tena. Mstari wa 11, Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu, kila hila ina silaha yake ya kuipinga. Amina. Kila hila ina silaha yake ya kuipinga. Maana yake shetani harushi makonde, shetani anarusha hila. Na anaporusha hila, kila hila yake ina silaha yake ya kuivunja. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you will overcome spiritual battles kwa kupitia praise.
Maana yake sasa hizi najua wanachonirushia ni offense, niwe offended nitoke kwenye mstari. Na ghafla ukishagundua hivyo, your weapon will not be prayer, your weapon will be praise. Kwa hiyo you will praise kwenye kipindi cha pain. In the midst of pain you will use praise kama weapon. Bwana Yesu apewe sifa. Na silaha za kiroho zinategemeana. Biblia inasema vaeni silaha zote. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia askari wa Marekani, nguo wanazozivaa kuanzia utosini mpaka chini, kwa fedha za Kitanzania kwa askari moja ni milioni 37. Askari mmoja kuanzia kofia, bulletproof ya hapa, sumaku ya risasi. Bwana Yesu apewe sifa. Sumaku ya risasi maana yake ikipigwa kichwani, risasi inakata kona inakuja kwenye sumaku. Anadondoka, ni bora ipige kifuani kwenye hiyo sumaku ya risasi isivunje kichwa, si ndivyo? Anavaa vitu kuanzia juu mpaka chini, nadhani dola 16,000. Kwa mnaojua dola 16,000 inafika shilingi ngapi sasa hizi? Huyo ni askari mmoja ambaye jeshi kubwa sana wanafanya hivyo kwa sababu gani? Kulinda uhai wa askari. Bwana Yesu asifiwe. Kulinda uhai wa askari, maana yule askari amebeba taifa. God is good. Yule askari amelibeba taifa. Kwa hiyo ndivyo anavyotumwa vitani. Fedha nyingi sana ya hilo taifa inatumika vitani, inatumika kwenye eneo la ulinzi. Ndivyo ambavyo Mungu anataka Wakristo kule wata practice kile ambacho walikuwa wamefundishwa, lakini kitakachowaami ni mavazi. Watakatifu, shetani anafanya kazi na ufahamu, uamini kwamba haujavaa kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana watu wengi wakiingia kwenye maombi, cha kwanza kinachokuja kujihukumu. Hivi am I good enough? Hivi Mungu ananisikia? Hivi nimekosa kanisani karibuni mwezi? Hivi Mungu ananisikia? Mungu anakusikia ukiwa nyumbani sana. Mungu anakusikia ukiwa low. Mungu anakusikia kwa namna zozote. Lakini shetani ndo anahubiri cha kwanza kwamba Mungu hakusikii. Bwana Yesu apewe sifa. Self doubt ndio inafungua milango ya mashambulizi. Kwa hiyo Mungu anataka ukajue kwamba unapokuwa na self doubt tayari una silaha inaitwa faith. God is good. God is good all the times. Kitu cha tatu ni nguvu. Ninapigana na nguvu ya kiwango gani? Bwana Yesu apewe sifa. Ninapigana na nguvu ya kiwango gani na mimi nina nguvu kiwango gani? Katika nguvu kuna kipengele cha identity. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nguvu kuna kipengele kinaitwa identity. Wale wanaonishambulia ni kina nani? Watakatifu tusikilizane. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi naishi Sinza kulikuwa kuna kanisa moja liko karibu na pale. Mchungaji wao anajua kufundisha maombi ya vita. Anawafundisha mpaka kukaa, wanakaa hivi. Wadada, wakaka, wababa wanakaa hivi. Alafu muda wa vita, Bwana Yesu apewe sifa. Honestly speaking, wanaanza piga, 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 piga. Watu wanaruka, watu wanaruka. Bwana Yesu apewe sifa. Nikuambie ukweli, maombi ya namna hiyo ni mazuri sana. Lakini wanaoomba, unavozidi kuwatumikisha miili yao, wanatarajia matokeo yawe makubwa. Wewe huwezi kunirushe ngumi nusu saa, nikitoka hapo sina mia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna kipindi itafika nitakuchoka. Amina. Piga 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 piga. Mwingine kachukua moja ya vitu vya kanisani kama hii, kaichukua ameweka, anaipiga bicep. Piga piga. Mwinjilisti, mchungaji akichoka anampa mwinjilisti. Piga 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 piga. Vitendo vya kimwili havimuvu ulimwengu wa roho. Nisikilize kanisa, vitendo vya kimwili havimuvu ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho utabaki ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unakuwa moved na identity. Who is your God? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini Mungu alimwambia Musa, my name is I am? Ni kwa sababu sasa hizi mna mitawanyiko sana, mna miungu mingi sana. Kwa hiyo chochote utakachotaka niwe, mimi nitakuwa. Akaambia wewe unaitwa nani? If you want me to be finances, if you want me to be anything you want me to be, I am. Ndio maana ya I am. Bwana Yesu apewe sifa. Misri ilikuwa ina miungu 10. I sense a mighty anointing in Jesus name. Misri ilikuwa ina miungu 10, walikuwa wanaabudu vitu vingi mpaka chatu. Niliwahi kufundisha kuna mungu alikuwa anaitwa Taiponi. Taiponi ni chatu ambaye walikuwa wanamwabudu kwa ajili ya rutuba. Walikuwa wanamwabudu Ektis, walikuwa wanaabudu vitu vingi. Musa alikuwa anamwabudu I am. The identity of your God is the source of your victory. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wako jinsi unavyomfahamu ndio unavyozidi kushinda. Shida ni kwamba tunashindanaga na vitu vilivyotuzidi uwezo. Kuna muda nitakuwa natoa shuhuda zangu mwenyewe ili wewe uvuke. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi nilikuwa naona nikiomba matokeo ni makubwa.
Nikatanua maombi yangu, nikaanza kushambulia falme zote zilizopo Tanzania. Ghafla nikasikia upako umenyonywa. Mungu akaniambia hiyo ni miemko. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona ukiomba kuna nguvu. Sisemi kama siwezi kushambulia falme zote, sikutumwa kufanya hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeshambulia, nimefanya hivi. Unajua mtakatifu, kuna vitu ukivifanya in as much as umeokoka havitatokea kwa sababu viko kinyume na neno. Ukitoka saizi ukaenda kufunga unasema Lucifer potea, Lucifer potea. Hapana. Biblia inasema siku ya mwisho ataanza kutupa motoni nabii wa uongo, atakuja mpinga Kristo, atakuja Lucifer. Hapo ndio Lucifer atapotea. Lakini sasa hizi in as much as anakutenda mabaya, sasa hizi Biblia haijamandate yeye kupotea, na yeye hatopotea, ataishia motoni milele. Kwa hiyo kuna vitu tunapigana navyo by assumption. Kuna maadui tumekuwa maadui nao by assumption, lakini in reality they are not our enemies. When we attack them, we are attacking the wrong enemy. When you are attacking the enemy, you are wasting weapons. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi umeconfirm kwamba huyu ambaye unamwamini ndio adui, ndio adui kweli? Mnajua makanisani labda kwa sababu tunaongozwa pia na watu wengine hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye anachoweza kukufundisha ni kwamba tupigane, piga piga piga, lakini hajakufundisha kulifungua jicho lako la kiroho uijue vita yako kwanza. Uijue vita yako. Mimi na shida ya mzimu, nina shida ya jini mahaba, nimekataliwa kweli kwa roho ya kukataliwa ama nimetengwa na roho ya Mungu? Jamani, roho ya Mungu pia inawatengaga watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanadai sitongozwi, una roho ya kukataliwa. Dada, una roho ya kukataliwa, wewe ni nabii mtarajiwa. Amina. Katika roho ya unabii kuna miaka inaitwa miaka ya kutengwa. Nenda kasome Biblia. Kama unasoma kweli kweli utakuja kugundua mtumishi wa Mungu Yeremia alilalia ubavu mmoja siku 390. Sio kama unaelewa, amekaa nyumbani kwake, Mungu analalia ubavu wa huku, iombee Yerusalemu. Ninachoenda kukifanya ni kibaya kuliko ambacho atafanya shetani. Iombee, maana kuna sehemu panaitwa nitaangamiza watu wote. Na yeye akakaa akaomba. Wakati amemaliza kukalia ule ubavu, badala kuamka, Mungu anaambia geukia ubavu wa huku. Information is very powerful when you want to fight. Bwana Yesu apewe sifa. Identity ya adui yako ukiijua ni ushindi tayari kwenye maisha yako. Kwa hiyo wengi tunapigana assumption battles kwamba hivi unapingwa na nani? Mimi umeona wale wawili wananichukia sana. Ukiingia kwenye maombi unawatandika tandika tandika tandika. Maombi ya vita ni maombi ya kimkakati sana labda kuliko maombi mengine mengi. Maombi ya vita yanahitaji ujue mimi ninayepigana nina nguvu kiasi gani, ili nisije nikatumia nguvu za akiba. Bwana Yesu apewe sifa. God is the times. Kuna kipindi nilikuwa na muombezi mwenzangu mmoja wa kiume, tulikuwa tunaombea watu kanisani, tulikuwa waombezi, watu wanapoondoka sisi ndo tunaombea. Na yule muombezi alikuwa ni muombezi mzuri na alikuwa na upako sana kuliko wengi wetu pale. Tulikuwa wengi na wengine walikuwa wakubwa kwake kicheo, maana sisi tulikuwa wahudumu tu, lakini yeye alikuwa na upako kuliko sisi wengi. Alikosea kitu katika maombezi, akaonywa, akasimamishwa maombezi. Aliposimamishwa maombezi, akaanza kuspread rumors kwamba wanamuonea wivu, ana upako kuliko wote. Kwa hiyo mchungaji wetu alikuwa akikusimamisha huduma, ukienda kuomba msamaha anakurudisha. Yeye akwenda kuomba msamaha. Kilichotokea ni kwamba malipizi ya vile vyote vilivyomshambulia yakamfuata kwa kasi sana, akiwa na miaka kama 22 akafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini kilichomtoa katika nafasi? Ni vita ya kiroho. Vita ya kiroho unayopigana nayo leo, naomba niwekee vyombo vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Vita ya kiroho unayopigana nayo leo inakumark. Ndio maana unatakiwa kuzificha taarifa zako ndani ya damu ya Yesu. Unapopigana na adui katika ulimwengu wa roho, anatakiwa asiwe na taarifa zako. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi ni wafuatiliaji wa vyombo vya habari. Mmeona juzi Marekani ilichofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Imeingia Iran, imepiga vinu vya nyuklia na imetoka salama na hakuna Marekani ameguswa wala chombo chake. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mnafuatilia vizuri, Marekani haikupiga kutoka angani peke yake. Israel ilikuwa inashambuliana na Iran, alafu Marekani ilikuwa ina meli baharini. Kwa hiyo meli za baharini zilikuwa zina distract ulinzi wa nchi kavu kwa dakika zaidi ya 7, zina distract ulinzi wa nchi kavu. Iran ikaassume kwamba mashambulizi yamekuwa makali sana kutoka Israel. Kwa hiyo concentration kubwa ilikuwa Israel, ndipo Marekani ika strike. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini kilichomletea Marekani ushindi mkubwa wa namna hiyo? Information yake ilikuwa hidden. Information yake imejulikana baada ya vita. The problem is tunalishwa ndotoni kwa sababu adui yetu ana taarifa zetu za siri. Bwana Yesu apewe sifa. Adui yako anakufuatilia, anajua ile mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Anajua ni lini unaenda kuchukua mzigo. Ndio maana unashangaa ghafla unaanza kupata homa hapa katikati. Yaani information zako ziko too open. When you are in spiritual battle, kwenye eneo la nguvu, taarifa zako zinatakiwa kuwa ndani ya damu ya Yesu. Kila unapojaribu kukugugo, taarifa zako zionekane ndani ya damu ya Yesu. Ukafichwe kwa jina la Yesu. Ukafichwe wakati wako wa kuinuka, ukafichwe kwa jina la Yesu. Ukainuke pasipo wao kujua. Nasema ukafichwe kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zikafanyike siri. Watakatifu, katika vita za kiroho, adui mwenye uzoefu wa kupigana anafichaga kiwango chake cha nguvu. Na anapokirelease kiwango kidogo cha nguvu, Bwana Yesu asifiwe. Anazipima za kwako zilipoishia. Umepambana, umemaliza na umesema hili nalompiga hili ndio la mwisho. Hey. Yaani nikishapiga hili hatoinuka tena. Ukishambulia amepata ile information kwamba hii ndio pigo lake la mwisho. Yatakayokufuata utazunguka makanisa mengi ya kinabii. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, jitahidi sana kujua kiwango cha adui yako na yeye ni nani, ili usipigane by assumption. You need to pray and tell God what is opposing my purpose. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinapinga kusudi uliloweka ndani yangu? Yaani mimi vita yangu kubwa ni nini? Vita yangu kubwa inapata uhalali gani Mungu? Ukiwa katika maombi ya namna hiyo utaona shida ilipo, kiini kilipo. Ukishaonyeshwa kiini ndipo utakaposhinda. Bwana Yesu apewe sifa. Vita za kiroho zimedumu muda mrefu because we are fighting without information. We lack information. Hatujui tunapigwa na makombora ya namna gani, na sisi tunajibu, tunazidi kujimaliza nguvu wakati tungetumia huo muda kukusanya. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna kipindi Roho Mtakatifu aliniambia mfanye deliverance. Tukiwa ndo naanza huduma, Roho Mtakatifu akaniambia fanya deliverance ya roho za mizimu. Nilivyoambiwa nifanye deliverance ya roho za mizimu, ile sauti ya Mungu inaisha, mwili umepata udhaifu pale pale. Na siku zinavyozidi kwenda, na sehemu niliyokuwa naenda kuombea pana ngazi, ngazi nyingi, hakuna lifti. Kupanda zile ngazi nilikuwa natetemeka. Napanda zile ngazi natetemeka. Nikamwambia Mungu, ni wewe umeniagiza ama la? Sauti ya Mungu inakujaga na nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Shida ni kwamba nguvu zilipokuja, nilipoamini kwamba nguvu zipo, sikufunga, sikuomba. Vita yako ya kiroho unapoitambua, ile vita na yenyewe inatambua umetambua, na ndio maana ina intensify. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ukajue kwamba adui utakapomfahamu na yeye anafahamu umemfahamu, atazidi kushambulia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameokoka na wanawajua wachawi labda wanaowaloga, anaenda kumwambia nimekufahamu unikome. Unikome haiwezi kumzuia mchawi anayetaka roho yako. Amina. Ama status ya mafumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuona unikome, umeniloga na leo nimefanya birthday. Utaendelea kulogwa. Bwana Yesu apewe sifa. Utaendelea kulogwa mpaka pale utakapojua kumfahamu ni kwamba ndio umeifungua vita, haijaisha. Wewe uanze kupigana kupitia ufahamu, kufahamu. Maana yake sasa hizi tofauti yangu ni kwamba ninapigana na ufahamu. Ninakijua ninachopigana nacho. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Neno, kitu cha nne ni neno. Tarudia tena Waefeso sura ya 5 mstari wa 10. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hili ni neno. Bwana Yesu apewe sifa. Wamepewa kwanza neno kabla ya kuwa authorized kutumia silaha. Mtumishi wa Mungu Yoshua, wakati Musa anakufa, Yoshua aliachiwa vita, Mungu akamwambia hatimaye, akamwambia uwe hodari. Uwe hodari na moyo wa kishujaa. Kwa sababu gani? Utaenda vitani. After all, kipindi Musa alipokuwepo, Musa hakuwa anaenda na wewe vitani. Alikuwa anakaa mlimani ananyosha mikono. Leo tofauti ya nini kinaendelea ni taarifa tu kwamba Musa hayupo. Lakini Haruni, Huri wapo, watakuombea, nenda ukawe shujaa.
Kwa hiyo utegemezi wa Yoshua kwa Musa haukuwa kwamba Musa alikuwa jemedari wa vita. Hata alipokuwa hai yeye ndo alikuwa anapigana. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna watu wameelekeza vita yao ya kiroho kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Najua pastor wangu anaomba. Kwa hiyo wewe unapiga kidogo na mimi nipige kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi maadui zako wa kiroho siwashambulii, mimi nakuombea uinuke kiuchumi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe upo huko shakabata, shakabata, sho sho sho, umenyamaza. Unajua huku mimi napiga masaa 4, umedanganywa. Bwana Yesu apewe sifa. Umedanganywa. Vita yako ya kiroho kubwa ambayo mimi naomba ufichwe. Nakwambia ukweli, naomba ufichwe. Kabila la Benjamin liliwahi kumkosea Mungu likafanya kitu kibaya sana. Lakini Israeli yote ikajikusanya ikaenda kupigana nalo na Israeli ikatandikwa. Walipoenda mbele za Mungu akamwambia, mbona tunaenda kumwadhibu ndugu yetu wakati amekosea na anatupiga? Maana yake kupigwa katika vita za Israeli kunategemea agano. Sasa kama yeye amevunja agano, mbona anatuzidi? Walipoenda kuuliza mbele za Mungu, Mungu akasema kesho nitamtoa. Maana yake mlikuwa mnapigana na mtu aliyefichwa. Nachokuombea ufichwe kwa jina la Yesu. Nachoomba ni kwamba uwe ahead of Satan, ujue mipango yake kabla haijatokea kwa jina la Yesu. Ndicho nachoomba. Lakini vita ya kiroho, akikupigania mchungaji, you will become a lazy Christian. Utakuwa ni Mkristo ambaye unapiga tu baba pambana. Bwana Yesu apewe sifa. Baba tabiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunapigiwa simu na waaguzi wengi tu, na ukishawaagua huko zamani, ukishawaagua waje tena kanisani. Baba hapo unaona nini? Naambia Yesu, baba mwanangu naona mapazia. Oh, tabiri baba. Baba hapa unaona nini? Hapa sasa hizi naona viatu. Hapa baba naona nasikia Tanga. Kwisha habari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi siagui. Bwana Yesu asifiwe. Siagui. Kaa mwenyewe wewe chini, omba. Mungu atakufunulia. Naomba leo urudi nyumbani kamwambie Mungu kinachonizuia, if there's something standing between me and my glory, please reveal it to me. Kama kuna kitu kimesimama kinyume na kusudi ulilonipa, niambia kusudi lako liko ndani ya muda. Ninavyopigwa vita napotezewa muda, naomba ukafunue kwa jina la Yesu. Atakutumia neno. Neno atakalokutumia ndio litazaa ufunuo. Kwa hiyo katika vita za kiroho lazima utumiwe neno. Usipigane vita kama hauna neno. Isaya 33 mstari wa kwanza, Biblia inasema ole wake uharibuye lakini ukuharibiwa, unayetenda hila lakini ukutendewa hila. Utakapomaliza kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapomaliza kutenda hila utatendewa wewe. Hilo andiko likikujia, Bwana Yesu asifiwe, likikujia hilo andiko wakati kuna vita ya kiroho, maana yake Mungu amewafunua adui zako, wamesha kutenda hila na Mungu anataka akawatende hila. Maana yake una andiko la kuingilia vitani. Lakini wengi tumeingia kwenye vita za kiroho pasipo neno. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajua kuna watu wanaenda kwa waganga wanakunywa maji alafu kuna karatasi wanapewa zina maandishi, ikishaingizwa mule akinywa hakukatii tamaa. Kuna watu wanashangaa, mbona haliniachi? Mbona halinikatii tamaa? Tamaa yake sio ya kimwili, kuna neno ndani yake. Na neno lililo ndani yake ni kuhakikisha atapigana na wewe mpaka ushuke. Kwa hiyo sio swala la kutamani ama la kutokutamani, ni swala ya kinacho operate ndani yake. Sisi tuliokoka tunakata tamaa kwa sababu gani? Kwa sababu we are fighting by the weapons of our mind. We are fighting, tunapigana kwa silaha pasipokuwa na neno. Vita inategemea neno. Yoshua aliambiwa kwenye Yoshua 1:5, akaambiwa hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Maana yake yoyote atakayesimama mbele yako, ili neno litampangua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote anayesimama mbele ya malaika lazima adondoke. Sijui unajuaga hilo, eh? Lakini Yoshua alikuwa siku moja amekaa kwenye kivuli, akatokewa na malaika. Ujasiri wa kumuuliza malaika uko upande wetu ama upande wa adui, aliupata kwenye lile neno. Akaambia wewe uko upande wetu au upande wa adui? Akaambia mimi sina upande bwana mdogo. Mimi ni amiri jeshi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndio alisujudu. Akashuka na akapewa maelekezo ya kivita. Mungu anamtuma mpaka Mikael interact na mtu kwa sababu ya neno. Neno lako likakuinue kwa jina la Yesu. Neno Mungu aliloweka ndani yako likasababisha ushindi kwa jina la Yesu. Neno tayari unalo, hilo neno ndo likakuletea ushindi kwa jina la Yesu. Mungu akupiganii wewe, anapigania rasilimali iliyo ndani yako.
Mungu hakupiganii wewe, anapigania kusudi lililo ndani yako. Hilo neno ndo linalozaa ushindi, ukashinde kwa jina la Yesu. Ukipigana kama haujui kama una neno, utashangaa unampa adui credit sana. Leo tuna Wakristo ambao wanamwamini sana adui kuliko wanavyomwamini Mungu wao. Adui akikutisha utaona, utaona. Bwana Yesu apewe sifa. Utaona umeshaanza kujionyesha ambavyo bado hujaonyeshwa. Wewe umepewa tu taarifa utaona. Ngoja mpaka uone. God is good. Ukashinde kwa jina la Yesu. Leo namuona mtu anaenda kushinda kwa jina la Yesu. Naona mtu anaenda kuvuka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jumaa nilikuwa nimekaa najiandaa na ibada, akaja muumini mmoja wa hapa hapa kaniambia anasikia hali ya kufa. Bwana Yesu, kwenye message anasikia hali ya kufa saa 6 mchana. Nikamwambia kimbia kanisani, kakimbia. Wakati yuko njiani akasikia mtoto amepata changamoto shule. Kwa hiyo katoka akaenda tena kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka akachelewa, akaniambia sitoweza kukaa kwenye ibada mtumishi, naomba utamke tu neno. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoniambia tu vile niliona ni mshale, yani nilipata clear information kwamba kuna mtu anataka mtoe huyu mtu sadaka, anataka amue. When I prayed, wala kumanifest muda, kaondoka ofisini anacheka. Anasema ile hali ya kufa sisikii tena. Wewe ndio uko busy, wenzako wako busy. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako wako busy, wanatafuta roho waitoe kafara wapige hatua. Wewe hapo mtakatifu, labda wewe ndio umerelax, lakini people are serious about destroying you. Mungu anataka ukawe serious kumtafuta. Bwana Yesu apewe sifa. When we prayed, yule mtu akaondoka. Ile vita ya kiroho imeisha kwa taarifa, wala sio maombi marefu. Tumekuja kuomba, manifestation haikuwa kubwa, wala yani hakuna tatizo lolote lilotokea. Tumeomba, ameondoka, anasema kile kitu nakisikia hakipo, nasikia amani. Mungu akubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Akaondoka na amani kwa namna hiyo. Nachotaka nikwambie ni kwamba mtakatifu, kuna vitu tutashirikiana, lakini kuna vitu utavipangua. Kuna namna Mungu anataka ukatumie neno lilo ndani yako. Ndio maana unashangaa unapitia misukosuko. Kuna watu wasiposukwasukwa neno lilo ndani yao litakuwa dormant. Mungu akakubariki kwa jina la Yesu. Akakusababishe ndani yako usipumzike mpaka ukaone vitu vyako vinatokea katika jina la Yesu. Na ikataa arrival mentality kwenye kanisa langu kwa jina la Yesu. Nakataa kitu kinaitwa arrival mentality. Ukianza kupata kidogo urelax, hiyo sio mentality. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakuinue kwa jina la Yesu. Mungu akakuinue kwa jina la Yesu. Neno lililo ndani yako likapate nguvu ukashinde vita. Kitu cha tano ni uhalali. Wanaonishambulia wana uhalali ama wanafanya uvamizi? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, kisa imewafanya wawaache wengine wanifate mimi. Mimi nina position gani? Cha pili ni lengo. Vita hii wakinishinda nabaki hai ama anakuwa zezeta. Bwana Yesu apewe sifa. Ama unakufa kabisa. Cha tatu ni nguvu. Cha nne ni neno. Cha tano ni uhalali. Wana uhalali gani? Wanaonishambulia wana uhalali gani? Mizimu kwenye familia ina uhalali gani wa kushikilia familia kiasi hicho? Hiyo miungu ya familia, kwa nini umehama nyumba bado unaendelea kuiota ile nyumba? Yaani kuna uhalali gani wa mimi kuwepo kule ili hali nimeshahama? Mpaka sasa hizi ukiota ndoto, baadhi yetu bado tunaota tupo kwenye nyumba ambazo tulikuliaga. Sio swala la ufahamu, ni kwamba kwenye lile eneo bado pana uhalali wa kukushika. Kwa hiyo Mungu anataka ukajue wana uhalali ama wananivamia. Nikijua kwamba wananivamia hawana uhalali, boldness yangu ya kupigana inakuwa tofauti. Nikijua kwamba wana uhalali, boldness yangu ni kuondoa kwanza uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili inaeleweka? Injili inaeleweka? Nafundisha maombi ya vita. Nasema maombi ya vita, ukipigana wakati wana uhalali wataondoka, alafu baada ya uhalali kuisha watarudi. I mean, baada ya moto ule kuisha watarejea. Ndio maana tu kuna sehemu unatoa mapepo yanasema tutarudi. Tutarudi, endeleeni kututoa lakini tutarudi. Kwa sababu gani? Tuna uhalali, huyu ni mke wetu. Nani aliwapa? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo badala kuendelea kushambulia mke ambaye mtu ana uhalali naye, Bwana Yesu apewe sifa, mnaingia kwenye toba, yule jini mahaba anakosa uhalali. Kanisa umenielewa? Kanisa umenielewa? God is good all the times. Cha sita ni sadaka. Sadaka. How much are they giving to have me in bondage?
Bwana Yesu asifiwe. How much are they sacrificing to have me in chains? Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilivyokuwa mwombezi kwenye hilo kanisa nilipokuwa, kuna binti alikuwa ana career ya kuimba, lakini ilikuwa haimove. Ilikuwa haimove sana hiyo career. Na kwa maelezo yake alikuwa amepanga na ana struggle hata kulipa kodi. Lakini wakati tunamwombea, maana sisi tulikuwa tunaombea, kuna sehemu pana red carpet, tukishaombea kule tunampelekea mchungaji ripoti kwamba mchungaji, mapepo yamesema 1 2 3. Moja ya vitu mapepo yalichosema na alikileta mpaka kanisani wakati mwenyewe ajui, wakati wanaomba ndo akakitoa kwenye pochi. Alitoa kinyago cha milioni 40. Kinyago ukikiangalia, nikisikia kinyago cha milioni 40 mimi na assume ni hata ni cha gold ama cha silver ama cha tanzanite. Kile kinyago ni mbao, tena ni mbao za miti hii hafifu, sio hata mninga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamechonga structure ya mtu na kwenye mdomo wameweka kufuli kufunga sauti yake. Na wanasema tumegharimia hela hizi nyingi kushika kipawa chake, maana akiimba huyu watu wengi sana watapona. Bwana Yesu apewe sifa. Yule binti mchungaji akishamaliza kumwombea anampa maiki. Akishatoka zile pepo anampa maiki. Akiwa anaimba kule watu wanalipuka mapepo. Rekodi na kurekodi na recording zake anasikiza mwenyewe. Watu wanaingia gharama kubwa sana kuwafunga wenzao, lakini wanaofungwa wanatoka kiholela. Bwana Yesu apewe sifa. That is why you need to know one, how much do they give? Hawa watu wana travel extra mile kiasi gani kupigana na mimi, na wewe utaongeza userious katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Jamani watakatifu, mmesikia kwamba kuna watu wanaenda wanachinja viumbe baharini na wanasema kama hichi kiumbe kinavyopotelea, damu yake inavyopotelea baharini, ndio biashara yako ipotee hivyo. Ukiangalia biashara jinsi inavyoshuka, hata kusema, hata kueleza jinsi inavyoshuka uelewi. Unachoweza kusema ni kwamba siioni pesa. Sioni pesa, wakati mimi najua umesoma finances, umesoma banking and financing, una biashara nzuri, hapo hapo tayari tena unaandika, lakini unasema sioni pesa. Uioni pesa kwa sababu gani? Kuna nguvu ya neno inatamkwa, kuna sadaka zinatolewa. Sadaka zinapotolewa, kumbuka tuna damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo damu kwenye mikono yako kwa jina la Yesu. Ikakae juu ya biashara yako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikakae juu ya huduma yako. Damu ya Yesu ikakae juu ya treasure zako. Kuna treasure watu wanazitafuta kwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Ningejitolea shuhuda nyingi lakini itoshe tu hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi nilikuwa napitia vita za kiroho, nikawa nataka kujua hao watu wanataka nini. Mungu akanifunulia ni hichi, kilinde hichi. Bwana Yesu asifiwe. Kilinde kitu fulani. Kuna mtu aliniambia, ni mtumishi na ni muda mrefu nilikuwa bado sijawa na maarifa mengi. Kaniambia tufunge siku moja, uniwekee mkono. Mungu anataka a revive huduma yako. Kachekecha kichwa. Huduma inayotakiwa kuwa revived yangu. Mkono mimi ndo nikuwekee wewe. Nilivyorudi kumuuliza Roho Mtakatifu akaniambia ukimwekea mikono kipawa chako nilichokupa kitahamia kwake. Nilikuwa nampiga chenga. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia ni mkubwa, mtu mzima, kumkatalia uwezi, kukubali uwezi, lakini nikamwambia ndugu tutafunga. Ananiambia basi hamna shida, basi niwekee tu mkono. Hapana, siweki mkono. Kuna vitu umeshindwa kukataa na umevipoteza kirahisi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu umeshindwa tu kukataa, ulishashuhudiwa ndani. Nikwambie, your spirit knows everything. Nafsi yako inajua mambo mengi, isipokuwa mwili wako ndio unapuza. Kuna vitu vingi sana nafsi ilishakwambia hichi sio sahihi, ruka hichi kiunzi, ukasema mimi namhurumia, ukakanyaga pacha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tuko pamoja, tuko pamoja. God is good. Yule bwana jinsi alivyokuwa mkubwa na alivyokuwa mnyenyekevu, ukiona anavyopandisha suruali mpaka kwenye kitovu, huwezi kugundua kama ni mturutumbi. Ni mtu ambaye anataka apige hatua kupitia kipawa changu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa ninafikiria, namwambiaje huyu baba, namwambiaje huyu jamaa kwamba siwezi kukuwekea mkono. Tukipishana anaambia can I buy you lunch? Can I buy you nini? Can I do this? Mungu ananiambia ukikipoteza kwako nitakitaka, nitakudai wewe kwa sababu nimeshakwambia. Kanisa, Mungu akawasaidie. Kuna watu wanapigana na wewe kwa nguvu kubwa, lakini wewe hauko serious. You are not ready to lock yourself up for 3 days kuintercede to kuomba.
Jamani, kujifungia kuomba pia ni dhabihu. Unaweza kweli usiwe na sadaka kubwa, lakini una uwezo wa kujidhabihu kwa ukubwa. Damu ya Yesu inashuka kwenye hiyo vita yako kutokana na kiwango cha imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu kule anakupiga loki kwa milioni 40. Leo unasema kweli una, lakini can't you lock yourself inside? Hauwezi ukakaa wewe ukajifungia, ukaomba ugundue kwamba kuna 1 2 3. Maombi ya kujitenga yana majibu. Mimi nimejitenga, nimeona majibu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kanisa, injili inaeleweka. Injili inaeleweka. God is good. Unajua kila mmoja hapa ana mtu huko nje ambaye anamtamani sana. Anatamani kila ulicho nacho. Na sometimes havijaanza bado kufunction kwa ukubwa ule, lakini shetani anaona full potential. Sio, unaelewa? Shetani anaona full potential. Anapoona full potential, vita yake haitokani na working potential ya sasa hizi. Yaani kwamba mbona sijakifanyia kazi kwa ukubwa ule? Hapana, anakiona kwa ukubwa ambacho kipo ndani, ili kama kikiachiliwa kikamanifest, anajua utakuwa na impact kiasi gani. Ndio ukubwa wa vita yako. God is good all the times. Nikupa shuhuda ya dada ambaye alivalishwa pete ya engagement na naniliu na mama aliyemlea. Nishuhudia hapa, mama aliyemlea akamvalisha pete ya engagement, afu akamwekea mkono kichwani. Mimi na iko paka kwenye kamera. Akaambia watoto, wewe ulivyovaa hiyo watoto wangu ndio wataolewa, wataoa. Kweli watoto wake wakaprosper. Watoto wanapiga hatua, yule yuko vile vile. Mpaka yeye alipoanza kuingia kwenye maombi ndio hao wengine wanapinduka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna zawadi umezipokea, umepokea ignorantly, lakini zina uwezo wa kuamua hatima yako. Nataka nikwambie, Mungu akikufunulia uhalali anataka utii. Mungu anaweza akakufunulia kwamba uhalali wa wewe kushikiliwa ni kitu fulani umekusanya kipo nyumbani. Unapenda huo mdoli, we ni mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Umekusanya doli, umepewa zawadi ya mdoli, umeambiwa chukua. Jamani, nilishawahi kufundisha monitoring spirit inaweza kupitia kwenye kitu usichotegemea. Umepewa mdoli na umri huo kweli na komwe hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Umepewa zawadi ambayo unasema hii sitoi, sitoi, acha. God is good. Lakini nataka ujue kwamba Mungu anataka ukishaujua uhalali, take it serious. God is good all the times. Naongea vitu ambavyo najua maybe they not maybe, I know they exist. Nimeshaona watu ambao wameambiwa shida iko hapa, shida iko kwenye pete, shida ipo kwenye huo mdoli. Anasema mimi siutoi. Alichofanya ni kwamba akautoa kitandani kaupeleka store. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hatima kwa mdoli jamani. God is good. Hatima kwa mdoli kweli mtakatifu. Unashindwa kutii kitu kidogo. Kuna vitu vinatengeneza uhalali, unaiona nyumba nzito, lakini huwezi kuviondoa kwa sababu unasema hicho expensive sana. Yule dada Jumapili anasema alisikia tu ndani ukiondoa kile kinyago. Alipewa ni kinyago jamani cha mbao. Alipewa zawadi, kinakaa nyumbani, lakini kile ndio kinachofunga sauti. Na ukikiangalia mdomoni kimefunga kufuli mdomo, lakini hata ufahamu wake umefungwa kwamba kuna uhusiano kati ya sauti yangu ya kuimba na huyu mdoli kufungwa mdomo. Bwana Yesu apewe sifa. Akaja nacho kanisani, mapepo yanalipuka, anaonyeshwa replay, ndio analia kwamba sauti ilikuwa imefungiwa hapa. God is good all the times. Naeleweka anachofundisha? Sadaka. Yeah, okay, cha saba ni matokeo. Tunapokwenda kuingia kuomba, cha saba ni matokeo. Ni nini matokeo ya kitu changu kuchukuliwa? Ama ni nini matokeo ya kitu changu kurejeshwa kwa 100%? Nita function kwa ukubwa kiasi gani kama potential yangu ikifunguliwa 100%? Bwana Yesu asifiwe. Nita function kwa ukubwa wa kiasi gani kama nitakuwa nazitumia potential zangu zote? Kwa hiyo Mungu anataka unapopigana vita ya kiroho ukaviangalia hivi vitu, ukaangalie na matokeo. Matokeo ya mimi kupigwa vita kiasi hichi yame impact familia yangu ama ndugu zangu ama mimi mwenyewe kwa ukubwa kiasi gani? Yameni impact kwa ukubwa gani? Na hii vita ina ukubwa gani kwenye maisha yangu? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kabisa usiku usipolala asubuhi haiwi nzuri, si ndio? Kwa hiyo kuna matokeo ya kupigana vita usiku kucha. Maana yake asubuhi siku yako haitakuwa na mpangilio. Matokeo ni muhimu sana kwa sababu kuzimu inapokupinga kuna matokeo inatarajia. Kuna mtumishi alifunuliwa kwamba kuna vikao vimekaliwa kuzimu na kuzimu imepanga kufika mwaka 2025 huu 24 na 25 watumishi wote wa madhabahuni wawe fake. Pastors wote. Na dunia yote iwe under Satan. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana all the pastors wakiwa fake, you cannot be a true Christian under a fake pastor. I repeat. You cannot be a true Christian under a fake pastor. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anajua akishambulia madhabahu ana Kristo dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae viongozi wakubwa wa dini ghafla unasikia wanakufa, wengine wanakufa, wengine wanapata magonjwa yasiyotibika, wengine wanapata matatizo ya ajabu. Kuna vita vinaendelea. Kama sisi Wakristo hatutakaa kuomba, tukaishia kulaumu, kuna vitu hatutaviona kwenye maisha ya Ukristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu sasa hizi wanatakiwa kuomba. I am telling you there's an agenda in hell to wipe Christianity away. Bwana Yesu asifiwe. Nawaagiza hapa wanandoa, mnanisikia jamani, wanandoa wenzetu wanaambiwaga kwamba zaa watoto watano, sita, na hapo hapo wanawake wanne. Wake wanne wakizaa watoto watano ni watoto wangapi hao? Umeona mtu kajibu 10. Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Amezaa watoto 20 hapo. Maana yake Uingereza inasadikika kwamba miaka 50 kutoka leo itakuwa a Muslim country. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuagiza hapa mwanandoa, nenda kazae mama. Unaambia oh, hada. Wewe ulisomaje? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulisomaje? Wewe ulisomaje? Kwenu mmezaliwa wengi, mpo wengi. Wewe umewaletea watoto upweke, umewazaa wawili, mmoja, watatu. Nenda kazae kwa ajili, kazae wa Kristu, kanizalie waumini, viti vile kule viko vitupu. Bwana Yesu asifiwe. Kazae waumini. Mkakati wa kuzimu wa kuondoa Ukristo upo kabisa live, nakwambia ukweli. Huyo huyo anambia Irene, sita mama. Amina, sita. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, nisikilize kanisa, kuna mpango wa kuzimu. Naweza nikakuletea listi ya viongozi wakubwa wa Kikristo ambao wamekufa vifo vyenye utata. I'm telling you the truth. Wamekufa vifo vyenye utata, watu ambao wana influence kubwa sana kwenye kanisa la dunia. Na bado sasa hizi ambao wamebaki, they are battling, some people are battling cancers, na ni watu wakubwa sana duniani. Ukristo una vita sana na watu hawajajua kwamba Christians must pray. Hakuna Mkristo ambaye hataki kuomba maombi ya vita. Maombi ya vita sio kelele, maombi ya vita ni mkakati. Bwana Yesu apewe sifa. Are we depopulating ama tunaongezeka? Tunaongezeka ama tunapungua? Moto wetu siku zinazozidi kwenda, tunaongezeka ama tunapungua? Unashangaa kwa nini tunahubiriwa kila siku uamsho? Kwa sababu kuna sehemu zimelala, kuna himaya za Kikristo zimelala, kuna watu wamelala. Mungu anataka wewe ukaamke kwa jina la Yesu. Kanisa, unanielewa? Tunaenda kuomba kimkakati. Amina. Leo tutaomba kipengele kimoja. Mungu funua ninachopigana nacho. Amina. Nisirushe makombora nisiyojua, napiga huku, napiga huku, napiga huku. Show me the biggest threat of my life.